Naweza nikaendelea kuzungumza kabla ya kushukuru, na usiposhukuru yanaweza kukukuta kama ilivyokuta yule ndugu yangu aliyekufa Pauline na Patrick. Kwa hiyo ninayo heshima kubwa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kunipa heshima hii, heshima muhimu kabisa katika maisha yangu. Nawashukuru sana. Lakini jambo la pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia uzima, na ndio maana tuko siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii niwashukuru sana wazee, baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nasimama hapa leo nikiamini kwamba chama hiki kipo leo kwa sababu ya wazee waliojitoa kwa moyo, kwa mali zao, kwa nguvu zao na jasho lao kutetea Chama cha Mapinduzi. Nanyi kama wazee, hebu tuwapigie makofi mazito. Ndugu zangu, ninashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi, lakini najua mlianza siku nyingi katika maadhimisho ya miaka 63 ya Jumuiya ya Wazazi, na leo tumepata fursa ya kuwasikiliza. Mimi nawaita watoa mada, wametoa mada nzuri sana, mada zenye mafundisho makubwa, na kwa mazungumzo yale ninaamini maudhui yote ya sherehe hii yamezingatiwa katika mada hizo. Na mimi nianze na wasemaji wale wa mwisho kabisa, ndugu yangu maarufu wa mchekesho, tanisamehe jina lake gumu kidogo na nisije nikaniharibu, na ukiwaharibu wazazi utakuwa umekosa maadili. Alizungumza maneno yanayohusu katiba. Chama hiki kipo kwa sababu kina kitabu ambacho kinaongoza wanachama wake. Labda kwa maneno mengine niweze kusema kama ni Wakristo wanayo Biblia na Waislamu wana msahafu, ndivyo vitabu vinavyowaongoza. Na sisi kama wana CCM tunacho kitabu, Katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na napenda nichukue fursa hii walau nipate fursa ya kusoma kidogo maandiko mazuri yaliyopo ndani ya katiba. Inawezekana tunazo katiba, lakini wakati mwingine hatupate fursa ya kuzisoma. Naomba niwahimize tusome. Ndani ya katiba kuna maandiko mazuri sana ya kutuimarisha. Muda ni mchache. Kwa leo mniruhusu nisome ibara ya 8 ya katiba ya chama chetu. Na ibara hiyo inazungumza masharti ya wanachama. Tunapokutana kama wanachama wa jumuiya, lakini pia wanachama wa CCM, ni vizuri tukakumbushana masharti ya wanachama, kwa sababu kuna mahali pengine tunafanya mambo kinyume na katiba ya chama chetu. Nilikuwa naangalia kwenye kanuni ya jumuiya ya wazazi kama ina kipengele cha masharti, lakini sikuyaona. Lakini nikasema hiki hakijafanywa kwa bahati mbaya, kwa sababu yupo baba yao katiba ya CCM. Kama kuna jambo unalikosa kwenye kanuni ya jumuiya ya wazazi, utalipata kwenye katiba ya CCM. CCM oyee! Naomba niseme masharti hayo. Yapo masharti 7 Lakini leo muda hautoshi, nitasoma masharti machache. Sharti la kwanza nasema hivi: mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, kuwa mtu anayeheshimu watu. CCM oye! Naomba mgeukie jirani yako halafu muulize, wewe unaheshimu watu? Ukiona asemi, basi kuna mashaka kwako. CCM oye! Hilo ni sharti la kwanza la wanachama wetu. Kama mwana CCM lazima uwe ni mtu unayeheshimu watu. CCM oye! Tunaheshimiana kama wanachama, tunaheshimiana kama sisi viongozi tunawaheshimu wanachama wenzetu. CCM oye!